Kwa jina naitwa Idi Rajab Shah, jina maarufu Mzalamu, ni dereva IT. Kama unavyoona hapa nyuma kwangu, wote sisi ni madereva IT. Tulikuwa kwenye kikao chetu siku ya leo. Tumekubaliana madereva wote. La kwanza katika yale tuliyokubaliana, kwanza tutakuwa pamoja katika chama chetu na tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa ajili tuna mkataba wa miezi 4 upande wa serikali ya Tanzania na upande wa serikali ya Zambia. Sasa tulichokuamua katika kikao hiki ni cha madereva wote wa IT. Sisi sote tuliokuwepo hapa na wale waliokuwepo hawapo, tuheshimu makubaliano ya kikao hiki, na kikao hiki ndio kitaleta dira ya kikao kinachokuja cha tarehe 30 mwezi wa kwanza. Sasa heshima kila dereva anayesikia hii aje kwenye kikao na heshimu haya makubaliano tuliyokubaliana kwenye kikao chetu. Kama unavyoona kola ni kubwa, tumehudhuria na viongozi wetu wako kule. Kwa hilo nasema asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mesha Kimtaki, ni mmojawapo katika madereva tuliopo hapa. Kwa kifupi ni kwamba tumepitia katika matatizo mengi sana ambayo yametukabili, Wazambia wametusumbua, lakini tunashukuru kwamba chama cha madereva, wafanyakazi madereva CHAWAMATA wameingilia kati na serikali za pande zote mbili zikakubaliana katika mkataba ambao umeingiwa wa miezi 4. Kwa kifupi ni kwamba madereva ambao walikuwepo kwenye kikao na ambao hawakuwepo kwenye kikao ni kwamba tumekubaliana kwamba kazi zetu kama ilivyoamuliwa na serikali zetu kwamba zifanyike na Watanzania, hususan kazi za kutoka Dar es Salaam kwenda upande wa DRC Congo. Kwa kwamba sisi wa Tanzania tunatakiwa tuzichukue hizo kazi na tuzifanye sisi. Sasa ombi langu ni kwamba kwa madereva wenzetu hususan wakubwa wa kazi kwamba kazi hizi wasitoe upande wa Zambia. Kazi hizi kama tulivyokubaliana katika kikao na viongozi wamekaa kwamba kazi hizi ni za Watanzania, basi kazi hizi Watanzania nitakuwa tuzifanye kwa ajili ya kuleta manufaa yetu sisi Watanzania. Lakini kitu kingine nataka niwashauri madereva wenzangu ni kwamba tunapofanya jambo hili wengine wanaona kama ni mzaha, lakini jambo hili ni jambo la manufaa yetu sisi na manufaa ya familia zetu. Sasa wenzetu ambao wanatubeza, ninawashauri kwamba waache kutubeza, tupo kwa ajili ya maslahi yetu sisi Watanzania. Kwa hiyo kwa ujumla wetu tumekubaliana kwamba kazi zetu tuzifanye kwa umoja. Kwa hiyo na sisi madereva, kama katika kikao kilichopita viongozi wetu wameshaongea, na sisi tunasema hivi, tutashirikiana na ambaye ataenda kinyume na sisi tutamchukulia hatua ipasavyo.
Lukelo Patrick Gava. Dhumuni la kikao, ndugu mwandishi, ni kwa ajili ya kuondoa mkanganyiko ambao umekuwepo katika utendaji baada ya maelekezo ya serikali, na ilikuwa ni kuwekana sawasawa sisi wenyewe. Mkataba ule ikumbuke kwamba umetupa haki na kutumilikisha ruti ya IT zote zinazokwenda upande wa njia ya Kongo. Sasa imetokea mkanganyiko miongoni mwetu, kuna baadhi wenzetu wanafanya usaliti na kuwapatia Wazambia magari ilhali ni kinyume na mkataba, na kuna baadhi ya Wazambia ambao wanakuja kuchukua magari upande wetu wa Tanzania ilhali ni kinyume na mkataba ule. Sasa tulikuwa tunaweka mikakati na jinsi ya kutatua kero hizi, tufanye nini, nini kifanyike, na ukweli ni kwamba sisi ni Watanzania na tumetetewa na Tanzania, na katika hili kila mtu ashike bendera yake. Kama nilivyosema hapo awali, wale ni jirani zetu na lakini si ndugu zetu. Kipaumbele katika hili ni Watanzania wawape kazi Watanzania. Katika hili kila mtu ashike bendera yake. Ubinafsi ni haki yetu ya msingi, kuwabagua Wazambia na kutowapa magari katika hili, kwa sababu pia wao kipindi kile kabla ya mkataba huu haujaingiwa walikuwa ni wabinafsi kweli kweli, na Feva ikageuka kuwa madai. Sasa hivi sisi tumeshapewa rungu na lazima tulitumie, na tuna haki ya kulitumia katika minajili ya ubinafsi, na ninawahamasisha Watanzania wenzangu wajifunze kuwa wabinafsi. Kujipendekeza kulikopita kawaida kunakopelekea unafiki hakufai. Hebu tuwe wabinafsi na tujenge nyumbani badala ya kuwapa Wazambia kazi. Watu wanawapa Wazambia kazi kwa sababu ni ya uchu tu na ni vita ya maslahi, kwa sababu Mzambia anapewa dola 40 na Mtanzania anatakiwa apewe dola 100. Lakini hata kama Mtanzania anapewa dola 100 bado analeta mapato nchini kwetu. Kwa lazima tujifunze, rai yangu kwa madereva wenzangu kwamba tujifunze kuwa wa nyumbani, tujenge nyumbani, tuwape kazi wa Tanzania. Na sera ya serikali yetu ni kwamba hapa kazi tu, vijana wafanye kazi. Na wanapata vipi kazi? Ni kutoka kwa wenzao wenye kazi. Kwa wenzetu wenye kazi watoe kazi kwa Watanzania wenzao kama sera ya serikali yetu inavyosema, na rais wetu anapenda vijana wafanye kazi. Kwa hiyo ubinafsi na kuwapa kazi wa Tanzania ni swala la msingi, na hii itajenga uchumi wetu zaidi na vijana watakuwa na mapato. Asante sana ndugu mwandishi.
Nianze.
Mm.
Nianze na majina.
Yeah, anza na majina.
Tayari.
Yeah.
Kwa majina naitwa Bwana George Louis, niko taasisi ya CHAWAMATA. Niko department ya IT. Leo hii tumekuwa na kikao ambacho kilichofanyika baina ya uongozi wa CHAWAMATA pamoja na madereva wa IT kilichofanyika hapa High Class. Mrejesho wa kikao ni kwamba tumefikiana makubaliano na pia kikao kimeenda vizuri na madereva wa IT wameitikia kwa kufika kwenye kikao. Pia nilipenda kuwasihi madereva wote ambao wako katika tasnia ya udereva wa IT wawe na utaratibu wa kufika katika ofisi za CHAWAMATA kwa sababu CHAWAMATA imekuwa bega na bega na wao tangu awali mgogoro ulipoanza mpaka mgogoro unapoisha, wamekuwa pamoja na CHAWAMATA bega kwa bega. Na si serikali na vyombo husika kurejea mkataba ambao uliosainiwa baina ya nchi ya Zambia na Tanzania kwamba magari yatolewe bandarini Dar es Salaam na Watanzania na kufikishwa katika mpaka wa Tunduma ili wenzetu wa Zambia na wenyewe wapate kuyachukua hayo magari kuyapeleka nchi jirani. Pia magari ya nchini Kongo yaendeshwe na madereva wa Kitanzania wayapeleke nchini Zambia mpaka nchi ya Kongo. Kwa tulikuwa tunaomba wizara na serikali husika kwamba wapate kulisimamia hili, wapate kusimamia huu mkataba wa nchi mbili. Pia nipende kuwasihi madereva wote hususani wa madereva wa IT ambao wako Dar es Salaam na ambao wako nchi ya jirani kwamba wawe na utamaduni wa kujiunga na vyama vya wafanyakazi, vyama ambavyo viko kwa mujibu wa sheria katika kupigania haki za madereva. Pia nishukuru kamati ya mkuu wa mkoa wa Songwe ya Brigedia Mwangela iliyotusimamia katika kikao cha usuluhishi kati ya nchi ya Zambia na Tanzania. Kikao kilienda vizuri na kwamba saizi sisi kama madereva na sisi kama chama tunafaidi hayo matunda, kwa sababu kulikuwa kuna ugomvi na sintofahamu baina ya madereva wa IT na nchi ya jirani ya Zambia. Mgogoro huo umeisha na tulifikia makubaliano ya kusaini, na pia nitoe wito kwa madereva wote ambao watadiriki kwa namna moja au nyingine katika kuvunja mkataba uliosainiwa nchi mbili, ni kwamba tutawachukulia hatua kali kama chama na pia tutawafikisha katika vyombo vya usalama, kwa maana kulikuwa kuna mkataba wa makubaliano na hatutakubali kwa dereva yeyote atakayeuvunja huo mkataba. Kwa hayo machache.